Ni wazi ibara ya 71 kifungu namba 1 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza yanayoweza kumfanya mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukoma kuwa mbunge. Kipengele kidogo e cha ibara hiyo kinaeleza iwapo mbunge atakoma kuwa mwanachama wa chama alichokuwamo wakati akichaguliwa au kuteuliwa kuwa mbunge, basi atapoteza ubunge wake. Kwa uamuzi huo wa Baraza Kuu, inamaanisha kuwa wabunge hao watapoteza nafasi zao za ubunge kama chama hicho kitawasilisha taarifa rasmi kwa spika wa bunge kuhusu uamuzi wa baraza hilo. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano na mambo ya nje John Mrema amethibitisha kuwa hatua inayofuata kwa sasa ni katibu mkuu wa Chadema John Mnyika kuandika barua ya kumtaarifu spika wa bunge la Tanzania kuhusu uamuzi uliofanywa na baraza kuu. Halima Mdee akizungumza baada ya kutimuliwa kwao alionyesha hajakubaliana na uamuzi wa baraza kuu, akiuita ni uamuzi uliojaa uhuni. Nikimnukuu maneno yake, Halima Mdee alisema, "Sikujua kama Chadema kunaweza kufanyika uhuni wa kiwango hiki. Mimi ni Chadema, nitaendelea kuwa Chadema vizuri, lakini kilichofanyika ni uhuni wa kiwango cha hatari." Halima alisema ataongea wakati mwingine kuhusu hatima yao na uamuzi watakaochukua baada ya uamuzi wa Baraza Kuu la Chadema. Katiba ya Chadema imetoa fursa ya wanachama kukata rufaa kwa ngazi ya juu kama hakulizika na adhabu za ngazi ya chini. Je, hatua ya sasa wanayo nafasi ya kufanya hivyo? Kwa utaratibu wa kichama sidhani kama wanao nafasi tena, labda nje ya chama, anasema Salim Amini ambaye kwa sasa yupo Ujerumani, mmoja wa wafuatiliaji wa siasa za Tanzania. Kwa mujibu wa katiba ya Chadema, Baraza Kuu ndio chombo kikuu cha maamuzi cha chama. Rufaa ya wabunge hao kugonga mwamba kwenye baraza hilo, maana yake kwa mifumo ya chama hawana tena nafasi ya kukata rufaa ya kuvuliwa wanachama wao. Hawana tena nafasi ya kukata rufaa kwa sababu mamlaka yao ya mwisho ya kukata rufaa ilikuwa ni baraza kuu. Kwa hiyo hawana ngazi nyingine ya kwenda. Kwa upande wa chama tumemalizana nao kwa utaratibu huo, anasema Mrema ambaye ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa Chadema. Ipo fursa nje ya chama ambapo wanasheria na wachambuzi wa siasa na demokrasia Tanzania wanaona wabunge wao 19 wanaweza kuitumia kutafuta haki yao kama wataona imeminywa katika ngazi ya baraza kuu. Ingawa mkutano mkuu wa chama kwa mujibu wa katiba ya chama una jukumu la kuzingatia na kutoa uamuzi juu ya masuala ya kinidhamu yanayowasilishwa na baraza kuu kupitia mkutano mkuu, sioni kama unaweza kwenda tofauti na maamuzi ya baraza kuu. Nafasi ni finyu sana, nadhani fursa kubwa ni ile ya kwenda mahakamani, anasema hivyo Amini na kuongezea, japo watahitaji msingi mzuri wa hoja, ila mahakama inaweza kuwapa haki ikilizika kukiukwa kwa utaratibu wa kufukuzwa kwao. Lakini hoja, hata kama watarejeshwa na mahakama, wanachama wao watawezaje kufanya kazi na wanachama wenzao ambao wamepiga kura hawawataki? Kwa haraka haraka, wabunge hawa wa viti maalum waliotimuliwa ni kama siagi. Wanawake wa chama hicho wengi walikuwa na nafasi kubwa kubwa ndani ya chama na ni vinara waliokuwa na ushawishi mkubwa ndani ya chama. Kufukuzwa kwao ndani ya chama kwa namna yoyote kuna kiondolea na kukipunguzia chama hicho wanawake wanasiasa wenye nguvu na ushawishi ndani ya chama na nje ya chama. Mchambuzi wa siasa za Tanzania Rashidi Abdalla akizungumzia athari za kuwafukuza wanasiasa hawa anasema namna ya kuonesha kwamba chama hakivumilii wale wanaohesabiwa kuwa ni wasaliti. Pamoja na hilo, anaongeza kuwa upinzani hautokufa kwa kuondosha hao, utaendelea kubaki ukiwa dhaifu katika ngome ya wanawake. Upande pekee utakaonufaika na hilo ni chama tawala. Ngome ya wanawake iliyokuwa ikiwasumbua hatimaye imedondoshwa, anasema kwenye moja ya makala zake. Kwa mantiki hii, chama kitakuwa na jukumu la kujenga upya ngome ya wanawake, kazi ambayo imeonekana kuanza kwa kuwa na uongozi mpya wa baraza la wanawake Chadema. Kwa wabunge hawa, hasara kubwa kwao ni kupoteza ubunge kama spika ataridhia taarifa ya kufukuzwa kwao. Watapoteza mafao yao, lakini pia watakuwa na jukumu kubwa la kujijenga upya kisiasa.